Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka huko nchini Kenya. Tanasha bwana ameweza kunifurahisha sana hichi kitu. Tunakumbuka kipindi cha nyuma na hiki nadhani itakuwa pia ni funzo kwa wanawake wengine na watu wengine pia. Kwamba bwana, mtu hata kama akikufanyia mabaya, so usilipize mabaya. Wewe inabidi ulipize mazuri ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Pia ukiachana na hivyo, kama mtu akikufanyia mabaya lakini maybe akakufuata kukuomba msamaha na nini, mkakaa chini mkaelewana, basi inabidi msameheane. Hilo pia ni funzo kwa watu. So sijajua Tanasha Donna Oketch hili jambo lake pamoja na HUDDA THE BOSS limeishia vipi? Kwa sababu kipindi cha kwanza kabisa Tanasha Donna Oketch, nataka niwarudishe nyuma kabisa kwa wale ambao walikuwa hawaelewi kwamba bwana kulikuwaga na utofauti, kulikuwaga na kuna maelewano mazuri kati ya HUDDA THE BOSS pamoja na Tanasha Donna Oketch kipindi cha nyuma. Tanasha alipotimizaga ile 3 million followers, yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza star Kenya kuweza kufikisha hao followers milioni 3 kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana. Sasa baada ya kutimiza hao followers milioni 3, Tanasha Donna Oketch aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli na akawa amejiproud pale na nini, si unajua tena kama mwanamke kujisifia sifia lazima bwana. Akasema yeye ndo mwanamke wa kwanza Kenya na nini, unajua. Alafu pia akasema kuna mastaa wengi ambao kawakuta kwenye game, lakini ndo hivyo Jame Bless yeye amekuwa amekimbia mbio mpaka amewapita followers, na yeye sasa hivi ndo anashikilia namba 1 kuwa na ma followers wengi Instagram kwa wanawake Kenya. Sasa ile kauli kina HUDDA THE BOSS, kwa sababu wao ndo walikuwepo hata before Tanasha Donna Oketch hajakiki mjini na nini, unajua zile labda kwenye game kitambo Tanasha, lakini kuingia sasa town ile watu wengi kumfahamu na nini, unajua dunia kumfahamu, nadhani alikuwa bado. Sasa Hudda baada ya kuona Tanasha Donna Oketch anajitapa kwamba bwana yeye ndo mwanamke wa kwanza kuwa na followers, alafu ndo hivyo juzi juzi tu hivi na nini, lakini ndo hivyo kasi yake ni kubwa. Hudda akaweza kumind sana, akasema kwamba mtu anaweza kuwa na followers wengi lakini hawana kitu chochote. Akasema tena Tanasha Donna Oketch hao followers wake wote alionao ni Watanzania wadaku, yani wale ambao wanapenda mambo ya udaku udaku, ambao wanapenda stories za Diamond na Tanasha Donna Oketch wamefanya nini, Diamond sijui kafanya fanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch maybe akiposti hata biashara, HUDDA THE BOSS anasema Tanasha akiposti biashara haiwezi ikapata matokeo positive kama ambavyo Hudda yeye ataposti biashara kwenye akaunti yake, japo ina followers sio milioni 3. Yeye alikuwa kama na followers milioni 2 na kitu, unaona bwana. Sasa Hudda akasema followers wa Tanasha Donna Oketch sio wa faida na sio wa kujitamba, lakini pia akasema unaweza kuwa na followers wengi lakini kwenye bank account je, una hela? Unaona bwana HUDDA THE BOSS alivyo mchana Tanasha kwamba je, wewe una followers milioni 3, benki una shingapi? Kwenye account yako ya benki kuna shingapi? Do, watu wakasema sasa jamani, HUDDA THE BOSS mambo ya pesa niingia vipi wakati mwenzako kaongea tu kuhusu followers? Unaona bwana. Lakini Hudda anasema wewe kama una followers wengi, je, benki inasoma vizuri? Tanasha Donna Oketch hakujibu lolote, tofauti tu na kuendelea na kazi zake na nini, lakini ikaonekana HUDDA THE BOSS imemuuma ile kitu Tanasha kuwa na hao followers wengi. Lakini Tanasha siku zimeenda sana. Leo Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story huko nimepita nikakuta bwana Tanasha Donna Oketch kamposti HUDDA THE BOSS akiwa anatangaza biashara yake. Tunafahamu Hudda ana bidhaa nyingi tu ambazo waga anauza, kuna lipstick, sijui kuna marosheni, sijui kuna manini, mavitu ya urembo urembo, nguvu za kiume, ngozi kuwa nyororo, sijui nini hayo. Sasa Hudda alikuwa anatangaza hapo biashara yake na Tanasha Donna Oketch akaja akachukua ile video ya HUDDA THE BOSS akaiposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story.
Peace and love, amani na upendo, bila kinyongo, bila shida. Sasa ndio maana nikasema sasa kwamba hata kama mtu akikutendea mabaya, lakini wewe unatakiwa usamehe, maisha endelee. Unaona bwana, hapo unapata sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia huenda Tanasha Donna Oketch alifuatwa na HUDDA akasema, bwana, kwa nini tuwekeane bifu, kwa nini tuwekeane kinyongo wakati sisi sote ni binadamu tunapita duniani? Tusameheane, maisha endelee. So ndio maana hata Tanasha akaamua kushusha mapanga chini, akaamua kumsamehe HUDDA the Boss, na sasa hivi wanasapotiana wote kwenye biashara zao. Unaona bwana, wanasapotiana wote kwenye biashara zao. Na by the way ni kitu kizuri. Tanasha atatoa ngoma, HUDDA the Boss ataposti. Unaona bwana, ataposti. Watu wataenda, watanunua, wataview na nini, unajua kitu kizuri sana. So ndo hivyo Tanasha akaweza kuposti, lakini katika kuposti huku aliandika nini? Kuandika chochote bali tu akamtagi pale HUDDA the Boss Chick, my CEO baby. Unaona bwana, HUDDA the Boss Chick, my CEO baby.
Hey, I'm Alhuda Njoroge, founder of Rich Beauty. As you all know, I've been pioneering HUDDA Cosmetics for the past 7 years. Thanks to you guys, we've expanded our portfolio of products and now introduced
Do, hatari kweli kweli. Ndio hivyo, Tanasha Donna Oketch bila kinyongo ameweza kumposti HUDDA na tangazo lake. Ndio kitu ambacho nitaka kukuletea. Kwa maana yake hii inatuonesha peace and love. Tusiwekeane vinyongo katika maisha. Duniani tunapita tu. Kusameheana ndo kitu kinatakiwa, sababu moja kati ya amri kuu kwenye amri 10 za Mwenyezi Mungu anakuambia ni upendo. So upendo utawale, msameheane, maisha endelee. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.